Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya mama ambaye ametufundisha vizuri kwamba funguo mojawapo ya kufanikiwa katika huu mwaka ni funguo ambayo inahusu sauti. Haleluya. Kwa hiyo sauti yako lazima uiombee. Sauti yako lazima uiombee ili saa ile unapoitoa sauti yako iweze kwenda kupata kibali mahali ambako unaitoa sauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao hatukuwepo wiki ile ya kwanza ya mwaka mpya, nilizungumza nikasema kwamba mwaka huu unaokuja sio mwaka mzuri, sio mwaka kabisa mzuri, ni mwaka ambao kidogo sio wa baraka na si mwaka wa Bwana. Kwa hiyo unapaswa kukaa vizuri mbele za Mungu. Kwa mfano tu ukiangalia kwenye ile swala la Mwanzo pale 1 mpaka ile 26 pale, zile siku saba, siku sita za uumbaji wa Mungu na ile siku ya saba. Kwa nini Mungu aliamua kwamba kuwe na siku ya kwanza, kuwe na siku ya pili, ya tatu, alafu mwisho zikaishia saba? Maanake kila namba ina maana yake na inayo matendo yake. Haleluya. Sasa katika kawaida tu ukichukua ile namba 3, huu si mwaka 2023, si ndio? Chukua ile namba 3 tu yenyewe ile, alafu iingize kwenye Biblia ambayo ni siku ya tatu. Je, siku ya tatu Mungu alifanya nini? Mungu alitenganisha baina ya maji na maji, pakatokea nini? Nchi kavu. Maana yake ukiwa kwenye mwaka ambao unahusu tatu, unahusu nini? Kutengana, utengano. Lakini pia ukichukua ile mwaka 2023, chukua ile 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha ngapi? 3. Inakuwa ngapi? 7, si ndio? Haya, 7 kwenye Biblia ni siku ya saba ambayo Mungu alipumzika, si ndio? Aliacha kufanya kila kitu. Sasa ukileta kwenye maisha yetu ni kwamba ni hivi, huu mwaka wote huu kuna mambo yatasimama, kuna mambo hayataenda. Lakini wewe ambaye unampenda Mungu, upo kwenye ibada, itakuwa ni siku, itakuwa ndio mwaka wako wa kuweza kuondoa kila aina ya uchafu. Haleluya. Saba pia ile ni siku ya Sabato, si ndio? Siku ya ibada. Kwa hiyo huu mwaka wote kuanzia Januari, maana yake huu ni mwaka wa nini? Wa ibada. Sasa usipokuwa mtu wa ibada, yakikupata ya kupata, hiyo ni shauri yako. Kwa lazima uwe ni mtu wa ibada. Huu mwaka mtashuhudia vitu vingi sana. Niwaambia juzi kwamba ni hivi, hata pia ukiangalia vifo vile ambavyo vimetokea mpaka jana, si ndio? Vinaendelea kutokea. Okay, niwaambie hivi. Kuna kalenda ya Mungu, sawa eh? Alafu kuna kalenda hii ya leo ya wanadamu, yes, ya wanadamu. Ni vitu viwili tofauti. Kalenda ya Mungu haina namba 9. Ni 1 mpaka 7. Hii sijui 8, 9 hakuna. Ni 1 inaishia mpaka 7. Na ndio maana ukiangalia kabla ya Yesu kuja, kalenda ya kipindi kile ilikuwa ni nyingine na yeye sasa hivi ni nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano ukisoma kitabu kile cha, hebu tusome tu. Hebu some kitabu kile cha Mwanzo, nikuonyeshe kitu jinsi Mungu anavyohesabu na jinsi mpinga Kristo alivyoingia kuwaharibia watu maisha, alafu watu hawajui.
Mwanzo.
Mwanzo 1, hebu nisomee mstari ule wa 14. Harakisha.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili litenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndio. Nayo iwe ndio dalili, alama, yani iwe ndio alama ya nini? Ya majira.
Majira na siku na miaka.
Majira maana yake si ndio saa eh? Kwa hiyo Mungu aliumba nuru, akaumba na giza, si ndio? Pale kwenye Mwanzo 1. Alafu kwenye ile anga, kwenye nuru akaweka jua, ikawa ndio mchana, au umesahau hiyo? Na usiku akaweka mwezi, si ndio? Kwa hiyo kumbe tukitaka kuangalia majira tunaangalia nini? Jua likiwaka. Tukitaka kuangalia majira tunaangalia nini? Mwezi ukiwaka. Je, huu mwezi huwa unawaka kwa miezi mingapi? Kwa wale ambao mmefika darasa la 6, mwezi huwa unawaka kwa muda wa miezi mingapi? 7. Yaani ule mwezi ukitoka, si huwa unakuwa hivi eh? Sawa eh?
Kwa hiyo ukitoka labda unakuwa hivi unaangalia huku. Utaenda baadaye utaangalia huku. Yaani unakuja kama kaukucha, baadaye unakuwa mzima, baadaye unapotea unaangalia huku. Alafu tena unajiuliza vile vile, sawa sawa. Kwa ni miezi mingapi? Miezi 7. Kwa hiyo mwaka wa Mungu hauna miezi 12. Una miezi mingapi? 7. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, huo mwezi wenyewe huwa unawaka kwa siku ngapi? Ni siku 28 mpaka 29.
28.
Si ndio? Kwa hiyo kumbe ukichukua 29 mara 7 ni ngapi? 200 na ngapi? Na 3. Kwa hiyo mwaka wa kimungu una siku 200 na ngapi? Na 3. Sasa angalia mpinga Kristo alipokuja anajua kabisa hivi, kwa muda wa ukiwa na mwaka mmoja ambao ni siku 203, kuna nguvu ambayo ya kimwili tu kabisa utakuwa nayo. Na ndio maana leo hii ukichukua kalenda hii ya Biblia, mtu mwenye miaka 30 leo hii kwa kalenda hii ile ya mwanzo ana miaka 53 ile kule. Haleluya. Haleluya. Yaani mtu wa leo hii, ndio maana sikilizeni, wakati Sara ana miaka 90 anaambiwa kwamba hana uwezo wa kuzaa. Mungu anampa unabii kwamba atazaa. Miaka 90 ya kule ukileta kwenye kalenda yetu hii yenye siku 365, Sara alikuwa na miaka 50, sio 90. Yaani 90 kwa kalenda ya Biblia. Kalenda ya leo miaka 50, si kweli? Mwanamke mwenye miaka 50 si hazai? Unaelewa eh? Sasa angalia, Ibilisi amejenga udanganyifu. Uone kwamba okay, mimi hapa nilipo na nguvu ya kuendelea kudunda. Kumbe huna nguvu ya kudunda. Kuna mambo unapaswa kuyafanya ukiwa na miaka labda 20 uwe umeshakamilisha. Lakini Ibilisi amekudanganya kwamba we bado bado. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho umesonga mbele. Unaelewa? Unaelewa eh? Jamani. Haleluya. Nisikize vizuri. Nguvu ambayo leo hii unayo, kama sasa hivi hapo ulipo una miaka 20, sawa? Ukifikisha miaka 40 huna ile nguvu ya miaka mingapi? 20 huna tena. Kama leo hii una miaka 30, una miaka 40, ukifika 60 ile nguvu ya miaka 40 huna tena. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa ufanye sasa hivi, yani ufanye leo. Ndio maana hata pia kwa wamama mnaambiwa hivi, kwa kalenda ya leo kama unataka kuzaa at least mwisho miaka 30 na ngapi? 5 au 6 mwisho. Ukiendelea huko utatengeneza matatizo ya uzazi, utaanza kuumwa viuno, migongo, unaelewa vizuri eh?
Kuzaa tahira,
Kuzaa matahira, mambo kama hayo.
kuzaa kwa
Kwa sababu gani? Umri wako wa kuzaa ni miaka mwisho mingapi? 30 na ngapi? 5. Kwa hiyo ukiwa mbishi uendelee huko mbeleni shida. Kwa hiyo Mungu alijua hivi vitu. Unaelewa eh? Unaelewa vizuri? Yaani hapo uliko sasa hivi hapa kuna vitu unaweza ukikalkulate pale, ukichukua zile siku 203, chukua miaka 900 zidisha kwa miaka kwa siku 365, unapata hivi Adamu aliishi miaka 500 kwa kalenda hii ya leo. Mtu wa kwanza kuishi miaka mingi anaitwa Methusela, aliishi miaka 962. Kwa kalenda ya leo maana yake aliishi miaka 500 na ngapi? Na 35. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe hapo ulipo chukua miaka uliokuwa nayo sasa hivi hapo. Sawa eh? Una 35, una 36, una 40, sawa sawa eh? Chukua hiyo miaka yako uzidishe mara kama una miaka 30, zidisha kwa siku 203. Haleluya. Alafu gawanya. Umeshachukua? Kila mtu anapigia hesabu miaka yake. Haleluya. Haleluya. Yaani kwa kalenda ya leo maana yake uchukua miaka uliyo nayo kama ni 30, zidisha kwa 365, alafu gawanya kwa 203. Umeelewa eh? Yaani miaka uliokuwa nayo kama ni 30, chukua 30 mara 365, alafu gawanya kwa 203, ndio umri wako wa rohoni huo. Wewe unaishi una mingapi wewe? Yes. Haleluya.
Yaani umri wako wewe wa rohoni si huu wa sasa hivi, huu si huu. Si huu. Mjiangalie tu. Mchungaji jiangalie, wewe kama una 70, una miaka 150 wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini umri wako wewe wa rohoni tofauti na huu? Umedanganywa. Na ndio maana pia hata siku ya ibada sio Jumapili hii, hii ya kesho hii. Haleluya. Siku ya Sabato ya Bwana ni nini? Jumamosi. Angalia, Yesu alikufa siku gani? Si Ijumaa Kuu, kwenye maandalio ya Pasaka. Pasaka ni lini? Kwenye maandalio ya Sabato. Ilikuwa nini? Jumamosi. Yesu amefuka siku ya tatu ambayo Jumapili. Ila kwa Wakristo wakaona hivi, ili kumwenzi Yesu tuisogeze kutoka wapi? Jumamosi kwenda Jumapili. Ndio mpaka leo iko hivyo. Kwa hiyo Mungu aliweka mpangilio na maana. Sasa hata pia huu mwaka unaweza ukajua nini kinatokea kinamba. Lakini pia kimatukio, niliongea wiki iliyopita, pia kimatukio. Angalia mwaka huu wote huu matukio ambayo yametokea mengi si ya vifo. Je, wakina nani ndio ambao wamefiwa? Utagundua ni wacha Mungu, watu ambao ni wema tu, wanampenda Mungu wao. Sasa kama wacha Mungu wao ndio wamefiwa, maana nini? Ibilisi ana mpango wa kuondoa nguvu kwa watu wa Mungu. Unaelewa eh?
Amen.
Narudia tena. Shetani akitaka kutawala maisha yako, jambo la kwanza anakamata mambo yako yote ambayo yanakupa nguvu. Kama ni biashara, ndio ambayo inakupa nguvu, anaikamata. Sawa sawa. Kama ni baba yako anakamatwa. Kama ni mtumishi wa Mungu, labda ni mimi hapa, ndio unanitegemea, si ndio? Mimi nitakamatwa. Ili nini? Wewe uteswe. Kwa hiyo huu mwaka unaokuja huu mwaka eti mwaka unaokuja. Huu mwaka ambao tumeshaingia huu 223 huu, nakwambia kabisa ukweli, si mwaka mzuri. Kaa vizuri na Mungu. 20 2023. Kaa vizuri na Mungu. Huu mwaka utashinda vizuri ukiwa na Mungu sawa sawa. Hakikisha mwaka huu kama hujawahi kuwa mtakatifu, hakikisha unakuwa mtakatifu vilivyo. Otherwise utaongoza kwa majanga. Majanga yatakuandama mfululizo. Sasa mambo haya ni mambo ya roho, sio ya mwili. Jamani, mnielewe hichi ninachowaambia hapa. Kuna baadhi ya mafanikio unayapata kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya akili zako, si kwa sababu ya ndugu uliokuwa nao, si kwa sababu ya marafiki uliokuwa nao. Ah, mimi nikiwa na shida hapa na fulani. Saa inafika unapata shida na huyo fulani naye ana shida. Lakini ukiwa na Mungu, saa una shida, hata kama huyo fulani ana shida, Mungu atainua fulani mwingine akutetee.
Hallelujah.
Unanielewa? Sasa hiyo nguvu inajia wapi? Ni wewe kukaa wapi? Kwenye prayer, kwenye maombi.
Amen.
Unaelewa vizuri eh? Hebu naomba tu Mungu asiwe bwashe wako. Mungu asiwe bwashe. Yaani Mungu asiwe bibi yako au babu yako. Usimchezee Mungu huu mwaka. Kabisa inawezekana mwaka huu uliopita Mungu amemchezea sana, amekuwa babu, akawa bibi. Akawa bwashe, maana bwashe huwa haulizwagi. Sasa naomba mwaka huu unaokuja huu, hebu Mungu awe baba yako. Kaa vizuri na Bwana, utaona katika huu mwaka utakwenda kushinda. Mathayo 11:11 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye. Umesikia? Tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Yaani sasa hivi Mama Junior, nikitaka ufalme wa mbinguni uingie ndani yako, mimi sikai chini hivi tukaongea, Mama Junior, ufalme wa Mungu uingie ndani yako, ingia kwa damu ya Yesu. Au ingii hivyo. Kuna nguvu nitaitumia ili uingie ndani yako. Okay. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu kuna vitu, kama kuna jambo unataka kufanya, kaa ukijua ulilazimishe ndio litaenda. Nasikia eh? Nanisikia? Kama mwaka huu labda familia yako haieleweki, Unahitaji kuwa na amani. Hiyo amani haiji tu kirahisi, kwa kulazimisha. Kwa hiyo ni mwaka wa kufanyaje? Wa kulazimisha. Usipolazimisha mambo hayata. Umeelewa jamani? Kuna ambaye hajanielewa hapa? Unajisikia uko hoi, umechoka, hata kupiga hatua hivi huwezi. Shetani amekukamata, usiende ili akupige vizuri. Wewe ukiona uko hoi, hivyo amka, hivyo hivyo amka. Naenda kwa damu ya Yesu, nitaenda kwa damu hivyo hivyo. Hata kama unasinzia, tena hivyo hivyo kwa damu nitafika, hatuna shida, nitafika. Lazimisha ili utoboe. Lazimisha ili ufanikiwe. Unafanya sisi biashara haiendi, ukiangalia hadi haiendi, haiendi, haiendi. Wewe usiache, ilazimisha kwa hivyo. Ila iforce itaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. La mwisho naomba basi pia tuombee nchi yetu. Haleluya. Wale ambao mko kule kwenye mtandao, kuna hata pia maono ambayo kule nimeweka, kuna mafunzo ambayo kule nimeweka. Naomba pia tuombee nchi yetu. Tuombee nchi yetu. Sababu pia huu mwaka si mwaka ambao kidogo kisiasa ni mzuri. Unaweza kutokea machafuko. Hii miaka hii 23, 24, 25 mpaka 26. Miaka ambayo machafuko anytime inaweza yakatokea. Nchi ikichafuka hata hiyo biashara huwezi kufanya, si ndio? Haiwezi. Hii amani ambayo tunayo hapa hii, sawa eh? Hii amani ambayo hii tunayo hapa ndio inasababisha watoto wako unawasomesha, unakula vizuri, unalala vizuri, mnaongea pale nyumbani na furaha. Kwa sababu gani? Hii amani. Kwa hiyo tusisahau pia kuombea nchi yetu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu ni Yesu. Sema napokea nguvu yako Yesu Kristo. Napokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu. Napokea nguvu ya uweza kwa jina la Yesu. Sema mwaka 2023 nitashinda kwa damu ya Yesu. Nitashinda kwa jina la Yesu. Nitashinda kwa uweza wa Mungu. Hebu kila mmoja basi pata kama dakika moja ya kuweza kuomba. Funga macho yako vizuri, endelea kuomba. Mwambie Mungu akupe nguvu katika mwaka huu. Mungu akupe nguvu, sauti yako ikapate nguvu, matendo yako yakapate nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako, nitie nguvu mfalme wa amani, nitie nguvu e Bwana Yesu, mimi mtumishi wako, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu katika mwaka huu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tutie nguvu e Bwana Yesu, ili mwaka huu tukashinde, ili mwaka huu tukaushinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inaondoa kila nguvu za giza, majini, mapepo ambayo yamejipanga kwa ajili ya mwaka huu. Oh, kila ufalme wa giza, malaika wa shetani waliojipanga kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu mwaka huu, kuanzia sasa nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia nguvu yako Mungu ikapite kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye nchi yetu tunaondoa kila aina ya vurugu katika jina la Yesu Kristo. Mpango wa shetani, mpango wa shetani wa kuharibu hii nchi kuanzia sasa tunaondoa, tunapinga kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja tuombe kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya makatibu tawala, kwa ajili ya majaji, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya maaskofu, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya wainjilisti, kwa ajili ya manabii, mitume, pamoja na walimu ambao umewaweka kwenye nchi hii. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba ukawatie nguvu ili wakasimame imara katika mwaka huu, wakafanye vizuri, ili jina lako Yesu likainuliwe katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza na wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninaomba Bwana Yesu, mwaka huu ukawe ni mwaka wetu wa kushinda katika jina la Yesu Kristo.